Trends, like, share, subscribe. Thank you.
ZARI ni mmoja kati ya wamama ambao bwana akianzisha ama ukianzisha wewe basi yeye atamaliza, kwa sababu siku zote hapendagi kabisa kuona watu fulani wakitaka kumuingilia katika maisha yake ama katika situation yoyote ile ambayo ingeweza kumtokea. So Juma Lokole aliweza kutuma clip fulani ambayo ilimuonyesha ZARI akiweza kuwachamba wabongo, ambapo Juma Lokole aliweza kusema kwamba ZARI kiboko ya wabongo. Bwana Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kujua kabisa ZARI ni mtu wa aina gani, kwa sababu mpaka Juma Lokole mwenyewe anafahamu kabisa kwamba ZARI ni mmoja kati ya watu ambao huchamba sana, na kitu hicho hapo kinajulikana kabisa wazi, kwa sababu ZARI THE BOSS LADY tunaona is not the first time katika kuhakikisha kwamba anawapa elimu au anawapa darasa wabongo ambao wanajifanya wao ni vichwa vigumu sana, kwa sababu watu wengi huwa hupenda sana kuingilia maisha ya watu pindi tu wanapoitwa Watanzania. Lakini kwa ZARI THE BOSS LADY imekuwa ni tofauti sana. Pindi tu ambapo utaweza kumzingua ZARI THE BOSS LADY, basi angeweza kuja kukutukana ama kuongea kitu chochote kile ambacho kingeona kabisa kwamba wewe kingeweza kukugusa. So Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimkubali sana ZARI THE BOSS LADY kutokana na vile ambavyo huwa amekuwa akifanya, kwa sababu ZARI asingeona haya yote kumwambia mtu yoyote ambaye ameona kabisa pale amekosea, na huyo ndo ZARI, na hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanya siku zote. So ZARI ni mmoja kati ya mabinti ambao ni warembo kabisa, na ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wamezaa na Diamond Platnumz watoto wawili. So by the way, na ndio maana ZARI ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana Waswahili sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao pia wameishi kipande hiki hapa cha Tanzania. Kwa kama vile vitabia vya Utanzania, ule Uswahili wa Tanzania kama vile amebeba. Lakini ZARI ni mmoja kati ya wanawake ambao ni matured enough, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana by the way, na ZARI amekuwa akipendwa sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiongea ukweli. Asingeweza kuongea nje ya pazia au asingeweza kuongea behind the scene, bali angeweza kutoka live na angeweza kuambia ukweli wako ambao ungekuwa unastahiki. So ZARI THE BOSS LADY ni mmoja kati ya wanawake ambao kweli wameweza kuchamba sana kutokana na situation ambayo iliweza kutokea kwa mtoto wake Raphael baada ya kujitangaza kwamba yeye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini ZARI akaona watu wengi wamekuwa wakimjia juu sana kutokana na situation ile pale, na ZARI akaona ebana, isiwe tabu, basi alikuja na kutoa mashedi kama yote na kuonekana kabisa amekasirika kutokana na situation ambayo imeweza kutokea. So ni kitu kikubwa sana kwa upande wa ZARI THE BOSS LADY, lakini pia ZARI THE BOSS LADY yupo makini sana, lakini pia akionekana kabisa hataki masiala kabisa katika maisha yake, wala hataki mtu yoyote aweze kumwingilia katika maisha yake, bali anachoamini yeye kila mtu afanye mambo yake na kila mtu ajue maisha yake, lakini sio kuingiliana katika maisha. ZARI ni kiboko sana ya Watanzania kutokana na vile ambavyo haogopi, kwa sababu Watanzania ni watu ambao hupenda sana kufuatilia maisha ya watu bila kujali maisha yao wao yanakwenda wapi. So kwa ZARI THE BOSS LADY kitu hicho hapo kimekuwa tofauti sana. ZARI angeweza kuongea chochote kile ambacho yeye angeona kabisa kisingekuwa sawa katika upande wake. So ZARI kitu hicho hapo ameweza kukiwini sana kwa Tanzania, na Watanzania wengi wamekuwa wakishika adabu juu ya ZARI THE BOSS LADY, kwa sababu ZARI THE BOSS LADY kama wewe ungeamua kumtagi ama ungeamua kumtafuta, basi wewe ingekula kwako, kwa sababu angeweza kukujia huko huko ambako wewe unahisi kabisa yeye asingeweza kuja, bali angeweza kuja. So unaweza kuona ni jinsi gani ZARI amekuwa na confidence enough na akijiamini katika maisha yake kwamba yeye kama yeye hakuna mtu yote wa kuweza kucontrol katika hii dunia, bali Mwenyezi Mungu pekee ndio ambaye anaweza akamfanya yeye akaendelea kuwa ZARI THE BOSS LADY na wala si mtu mwingine. So unaweza kuona maajabu makubwa sana ya ZARI, lakini pia kazi nyingi, lakini pia upendo mkubwa sana ambao yupo katika maisha yake.
Watu wengi walishtushwa sana na kauli ile pale ya ZARI THE BOSS LADY baada ya kusema kwamba hata angeamua kumwambia bosi wake Juma Lokole kwamba hamtaki Juma Lokole angeweza kuondolewa. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kiliweza kuibua maswali mengi sana na watu wakaona kabisa sehemu ambayo ameenda kufika Zari basi ameweza kugusa pabaya sana, na watu wengi wakaamini kabisa kitu ambacho kinaweza kuhappen basi kingeweza kutokea tu ni kichambo kikubwa sana kutoka kwa Juma Lokole. Lakini Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao kama vile hataki kabisa kutafuta ugomvi tena na ZARI THE BOSS LADY, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda ZARI THE BOSS LADY na hataki tena utata wote kuhusiana na ZARI THE BOSS LADY. So tunaweza kuona picha nyingi sana ambazo zikiendelea, lakini pia mambo mengi sana ambayo yakiendelea kati ya Juma Lokole lakini pia na maisha mengine. So sisi ni kuhakikisha tu kwamba tunazidi kuangalia kwamba kitu gani ambacho kitaendelea kuhappen kati ya sakata hili hapa ambalo linamkumba mtoto wa ZARI THE BOSS LADY Raf kutokana na kitendo cha kujihusisha na jinsia moja. Unaweza kuona Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika matatizo makubwa sana kutokana na Wasafi TV kuweza kufungiwa, lakini pia tunaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kama vile anaendelea na harakati zake, lakini pia haitakiwi kuendelea kuhuzunika kutokana na kila kitu. Lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuguswa na tatizo hilo hapo, lakini akiogopa kumwataki Gigy Money moja kwa moja, bali amekuwa akiongea mafumbo kama hayo hapo, na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba maneno ambayo amekuwa akiyatoa Diamond Platnumz moja kwa moja yamekuwa yakimhusu Gigy Money kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya katika show ile pale ya Wasafi, kuonekana kabisa kuvua nguo ama kukaa kuonyesha mongo yake, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana wazi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz ingetakiwa vifanye na ndivyo hivyo lakini ni kumuabandon Gigy Money, lakini yeye anaonekana kabisa kuendelea kutoa misaada. Kweli ni pigo kubwa sana kwa ZARI THE BOSS LADY, lakini pia ZARI THE BOSS LADY anaonekana kuto kujali kabisa na kuonekana kabisa yeye anajiamini na tabia za mwanae na wala hakukuruki wala hatetereki kwa kitu chochote ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na Raf, bali ameendelea kuwa strong. Lakini sasa pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sana kwamba hivi ukiona kama mtu yoyote wewe ama ukiona Rafu amekuwa labda vile mtu ambaye anajihusisha na jinsia moja, hivi wewe ukiona vitu kama hivyo hapo, wewe utakuwa umepungukiwa kitu gani au utakuwa umepata kitu gani baada ya kuona kabisa kwamba mtoto wa ZARI THE BOSS LADY amejihusisha katika jinsia moja? Na hapa Zari akimaanisha kwamba na akijaribu kuzungumzia kwamba unachotakiwa kujua tu katika maisha yako ni kufata vitu vyako, lakini pia kuonea huruma ama kuona huruma kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa mzazi wa mtu fulani, lakini si kushadadakia wala si kuongea vitu ambavyo havina msingi. Ndugu mtazamaji wetu, sasa hivi ni time yako ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho una think na kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika ili mradi tu tuweze kwenda sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.